Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko safi, mko freshi na mko poa. So leo nataka nionyeshe vitu ambavyo huwa nafanya kwenye ngozi yangu, like a little bit of a skincare routine nikiwa nina muda. Huwa nafanya mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki, depends on muda wangu umekaa vipi, lakini huwa nafanya mara kwa mara. And right now ngozi yangu sipendi ni jinsi ilivyo, I just don't like it kwa sababu niko nyumbani sasa hivi and imebadilika tu, yani I don't know, ime react. I've been getting sick na umaumwa na nini, I don't know. Yani angalia hadi hapo kwenye mdomo nina this vipele vya homa. Yeah, I've been sick, I've been getting whatever whatever. Kwa hiyo ngozi yangu imekuwa sio nzuri sana. So leo nitaonyesha vitu ambavyo huwa nafanya kwenye ngozi yangu mara kwa mara. And first things first ni kuosha uso kama kawaida. Wapenzi, mimi huwa natumia sabuni ya African Black Soap, as you know. African Black Soap, hii hapa sabuni yangu. Huwa naikata kipande kama hivi, alafu naitumia kuosha uso wangu. So unaosha uso wako kwa muda wa 60 seconds, yani sekunde 60, halafu unasuuza, unaendelea na process zingine. And then baada ya kuosha uso wangu wapenzi, huwa nafanya scrub. And scrub yangu ya leo ninatumia hivi hapa vitu vitatu, kama sijui mnaona vizuri, nitawekea picha hapo ili muone. Hapa kuna licorice powder, kuna ground coffee na kuna sukari. Lakini hakikisha sukari unayoitumia iwe ni ile laini. Kama sukari yako ni ya dukani, unanunua sukari dukani kawaida, nenda ichukue then i blend. Blend it ili iwe laini, iwe na particles ndogo ndogo ndo uitumie. And also the ground coffee i blend ili iwe ndogo ndogo ndo uanze kuitumia. So nitachukua vitu vyangu kama hivi, alafu nita mix na maji, alafu nitatumia usoni kama scrub. Na mix na maji kidogo tu and then unafanya scrub yako. So kama unavyoona wapenzi, tayari nimemix mchanganyiko wangu huu hapa. Utakuwa kama hivi, alafu tutaanza kuscrub. So kuscrub uso wapenzi, kisha kwanza uso wako hauwi mkavu sana, yani usiumikausha uso sana ndo uanze kuscrub. And kuscrub uso unatumia circular motions. Nikisema circular motions namaanisha ni motion za kwenda hivi kama round, round motions, round motions and very slowly. So una scrub kama vile unasugua sufuria. Hapana, you just scrub it very slowly in round motions, kote, circular motions all over the face without forgetting the neck. Kwa hiyo tuta scrub kama hivyo wapenzi. Just scrub it all over your face. All over your face. So scrub yako kama nilivyoambia penzi, usisahau kupaka shingoni. Yani don't forget the neck. Ndio ile mtu unakuta na shingo nyeusi, uso mzuri, shingo nyeusi, kumbe anapofanya skincare routine anasahau anatakiwa afanye pia na kwenye shingo. So you do it on your face and do it on your neck too. So kama hivyo penzi, you just scrub it very slowly like me hapa hivi. I'm done and I didn't do it on my lips kwa sababu lips zangu zinauma. Oh God, zinauma. Kama nilivyoambia ni kuna umwa. Nimepata vidonda hivi and huku kuna baridi. Yani I don't know, my face, my lips have just been drying, drying and zinauma. I don't know why. Just complicated shit. Kwa hivyo sijatumia kwenye lips, lakini unaweza kutumia pia kwenye lips kama unataka, it's okay. So tunasubiri ikauke then tuendelee na next process. Penzi, kama mnavyoona nimeshaosha uso wangu. The next step, nakausha kidogo, natumia tissue kausha. Nakausha kidogo. And then baada ya kukausha uso wangu nafanya toning kwa kutumia rose water. Natumia rose water hii hapa kufanya toning ya usoni. I just spray it. Oof. I just spray it on my face kama hivyo. Una spray, unasubiri ikauke kidogo. So I'm just gonna blow it up. Then baada ya kuspray, I mean baada ya kutone uso, tunapaka serum. Hii hapa serum yangu nayoitumia ya African Magic Serum, the best. Yani niende mahali sijabeba serum yangu, sijui what will happen to my face. Kwa hiyo natumia serum yangu hii hapa. I just use a few drops. A few drops, like 1, 2, 3. Okay, and then the Tunazispread hizi hapa evenly on the face. Like, I love using this serum, guys. And then you're pretty much done. Yani hamna kitu kingine cha ziada kwa kweli. And usisahau kupaka mpaka kwenye shingo kama nilivyoambia. Unachofanya usoni fanya mpaka kwenye shingo. Unachofanya usoni fanya mpaka kwenye shingo. So wapenzi, that's pretty much what I do kwenye uso wangu 3 times a week, 2 times a week. Lakini kupaka serum na kufanya toning, I do it every day, twice a day. Asubuhi na kabla ya kulala huwa napaka serum na toner, na ninahakikisha kabla ya kulala huwa naosha uso. Hiyo ndo skin care routine yangu kiufupi, okay? So you guys can try doing this. You can try the scrub I used. Unaweza kutumia hiyo scrub, unaweza kutumia scrub yoyote ile, it's okay. So you can just try the things I told you and hakuna shida. Okay, so you can just try these things and maybe it will work for you. But jamani, tuombeane maana hali ya hewa huku imenikataa kabisa. So one of the questions ambazo huwa napata sana is, Dijah, mimi ngozi yangu ni ya mafuta, naweza kutumia mafuta ya sheabutter kwa sababu naona kama ina mafuta mafuta vile, afu mimi tena ngozi yangu mafuta tena nitumie tena mafuta. Guys, ukiona ngozi ndo lazima zaidi kutumia mafuta, kwa sababu ngozi yako inapoendelea kutengeneza mafuta mengi inaendelea kukupa different breakouts. Kwa hiyo unatakiwa upake mafuta ili ngozi yako ione tayari juu ya ngozi yako kuna moisture, isihangaike kutengeneza sebum nyingi, kwa sababu zile sebum zinapokuwa nyingi ndio zina clog pores, zinatengeneza chunusi, zinatengeneza blackheads, whiteheads. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unapaka mafuta mara kwa mara, hata kama ngozi yako ni ya mafuta. Usitoke kuosha uso useme mimi nikaa tu dakika 2 mafuta yameshatokea yenyewe. No, that's not right. Unatakiwa upake mafuta, uwe na ngozi ya mafuta, uwe na ngozi kavu, uwe na ngozi normal, kupaka mafuta ni lazima. So I hope that answers some of you, kwa sababu wengi mnaniuliza that question. So that's it guys. Asanteni kwa kuangalia video hii. See you guys next time. Mwah.